Tifu TV inakuarifu kuwa baada ya kuboresha huduma ya upatikanaji wa taarifa na matukio mbalimbali Unguja na Pemba, ina makusudio ya kuzidi kuboresha na kukuleteni habari za uhakika katika wakati mwafaka.
Wanafunzi wa skuli ya sekondari Lumumba wamepongezwa kwa kufanya vizuri mitihani ya kidato cha sita, jambo ambalo limepelekea kuingia katika 10 bora. Siti Ali anakuja na taarifa hiyo.
Pongezi hizo zimetolewa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, wakati wa sherehe maalum ya kuwapongeza walimu na wanafunzi waliofaulu vizuri mitihani ya kidato cha sita huko skuli ya Lumumba. Amesema kuwepo kwa mashirikiano baina ya walimu na wanafunzi ndio chachu ya maendeleo na kuwataka kuzidisha bidii katika masomo yao.
Mshapongezwa sana, na usione kwamba hey, hawishi kunipongeza pongeza nao hawa, you deserve it. Kwa hiyo pokeeni pongezi ambazo mtakuwa mnazipata, lakini mkiwa mnapokea pongezi hizi msisahau mlikotoka na mnakokwenda. Safari ni ndefu, wanasema bado safari inasema ndio inaanza sasa, maana sasa ndio unaelekea chuo, lakini chuo haina maana kwamba huko kuna maisha ya kutisha. Muhimu kwamba kama umeweza huko ulikotoka, kwa nini ushindwe huko mbele? Naamini kwamba mtaweza sana.
Aidha, waziri huyo amewataka wanafunzi watakaokwenda nje ya nchi kuwa wazalendo na kurudi nyumbani kwao, pamoja na kuwataka walimu kujitahidi kusimamia vyema majukumu yao ili kuleta maendeleo ya taifa.
Na kwa wale ambao watabahatika kupata hizi scholarship za nje, tunaomba sana sana sana. Tunajua kwamba mtajaza mikataba, lakini weka mbele uzalendo wako. Uzalendo si lazima kuujaza katika mkataba aina yote. Nafsi yako ndo mkataba wako. Ukijua kwamba nchi yako imekupa heshima kubwa, basi na wewe uamini kwamba urudi uje uipe heshima nchi yako. Nendeni mkasome inshallah, mkimaliza rudini mlete maendeleo ndani ya nchi yetu. Tunategemea sana michango yenu, tunategemea sana nguvu zenu ambazo zinahitajiwa sana na taifa hili. Vijana ni taifa la sasa, kwa hiyo vijana wenyewe ndio nyinyi.
Akisoma risala fupi, mwalimu wa skuli hiyo ndugu Helena Joseph amesema mafanikio yanatokana na kuwepo kwa nidhamu na mashirikiano kwa wazazi na walimu, pamoja na kushukuru kampuni Great Light Foundation kwa kuwaunga mkono walimu na wanafunzi wa skuli hiyo.
Nidhamu, mashirikiano, bidii na utayari wa wanafunzi pamoja na wazazi wao, pamoja na jitihada za wadau mbalimbali wa elimu ambao walijitolea kwa hali na mali katika kufanikisha azma ya serikali yetu tukufu na Wizara ya Elimu ya kurejesha hadhi ya skuli yetu.
Naye ndugu Fahad Rashid Salum ambaye ni mwanafunzi bora kwa Tanzania amesema ameshukuru kupata mafanikio hayo na kuwataka wanafunzi kuwa na mashirikiano katika masomo yao, pamoja na kusisitiza kuwasikiliza walimu wao ili kuongeza ufaulu.
Wanafunzi wenzangu nawaambia kwamba chochote kinawezekana, endapokuwa watajitahidi katika masomo yao wanaweza kufikia zaidi nilipofikia mimi, kwani hakuna chochote ambacho kitamwezesha mwanafunzi kuweza kufaulu katika masomo yake bila ya kuwa na jitihada. Kwa hivyo endapokuwa wanafunzi watajitahidi, ninaamini kuwa wataweza kufanya vizuri zaidi ya nilipofikia mimi.
Ni vyema wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao na kuzidisha mashirikiano baina ya walimu na wanafunzi. Nikiripoti kutoka skuli ya Lumumba, Sitiali, Tifu TV.